Leo nimekuandalia tarehe muhimu sana za registration, tarehe za usajili ambazo ni za muhimu sana kuziconsider kwenye ratiba ya NECTA. Kianza usajili wa darasa la 4 au Standard 4 National Assessment, usajili ulianza tarehe 1 Januari hadi tarehe 28 Januari. Hapa ni normal registration, lakini late registration with penalty hawakuwa nayo. Na kwa darasa la saba na wenyewe ulianza tarehe 1 mwezi wa kwanza hadi tarehe 28 Februari, pia hawakuwa na late registration with penalty. Kwa form 2 National Assessment, form 2 National Assessment na wenyewe ulianza tarehe 1 mwezi wa kwanza hadi 28 mwezi wa pili kwa ile normal registration, ule usajili usio na penalty. Lakini ule usajili ambao una penalty ulianza tarehe 1 mwezi wa tatu hadi 31 mwezi wa tatu. Kafuata kwa form 4 au Certificate of Secondary Education Examination walianza tarehe 1 Januari hadi 28 Februari kwa registration ya kawaida isiyo na penalty. Lakini kwenye penalty sasa, kwa wale waliochelewa kufanya registration kwa huo mtihani wa taifa wa kidato cha 4, usajili ulianza tarehe 1 mwezi wa tatu hadi 31 mwezi wa tatu. Na advance wa usajili wao, maanake hapa ni kwa mwaka ujao, advance wa 25 26 ni Advanced Certificate of Secondary Education Examination wenyewe wameanza Julai 1 usajili hadi Septemba 30. Hapa ni normal ile bila penalty, lakini kwa waliochelewa ambao watalipa na penalty, usajili wao utafanyika kuanzia tarehe 1 hadi 31 Oktoba, maanake mwezi wa 10. Na Grade A Teachers Certificate Examination usajili wao umeanza tarehe 1 Julai na utakamilika 30 Septemba. Lakini kwa wale ambao watakuwa wamechelewa, ambao watalipa penalty au watalipa faini, au hata usajili wao utaanza tarehe 1 mwezi wa 10 hadi 31 mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Kwa Diploma in Secondary Education Examination usajili wao nao hivyo hivyo umeanza Julai 1 hadi tarehe 30 Septemba. Na kwa with penalty wataanza wenyewe Oktoba 1 hadi 31 Oktoba. Sasa gharama za registration au gharama za usajili kwa madarasa ya mitihani ni kama ifuatavyo. Kwa darasa la 4 National Standard 4 National Assessment, hapa ni kwa English medium, wamelipa 6,000 au walipaswa kulipa 6,000. Certificate of Primary Education Primary Examination na wenyewe ni English medium, maanake kwa darasa la saba wamelipa 15,000 na hawakuwa na kipindi cha ziada, kipindi cha kuwa na penalty. Ila form 2 National Assessment wamelipa 10,000 na waliochelewa walipa 15,000. Na kidato cha 4 au form 4 Certificate of Secondary Education walipa 50,000 kwa waliolipa ndani ya muda, lakini waliochelewa waliongeza 15,000, kwa hiyo ikawa 65,000 registration with penalty. Ukicheki grade A teachers certificate examination wao ni 50,000 kwa waliowahi, lakini alikuja nje ya muda, ndani ya ule muda wa penalty uliowekwa wamelipa 65,000. Maanake 10,000 na 50,000 ya kawaida kama wengine au kama muda wa kawaida, na 15,000 kwa ajili ya uchelewaji. Na diploma in secondary education examination wao ni 50,000, lakini pia kama umechelewa wanalipa 65,000. Kama umependa makala hii, naomba ulike na usubscribe channel yetu ili kuendelea kupeana update zaidi. Asante na uwe na wakati mwema.